Tuendelee. Kuna mafundisho au taratibu za mataifa, na hayo mafundisho au taratibu za mataifa zinakwambia kwamba Yesu anapenda tu, achukii. Unaona wewe nani au imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba Yesu anapenda tu achukii? Anakuambia kwamba Mungu, mfano kama wazungu wanakuambia God is your love, kwamba God forgive, God, yaani kwamba yeye Mungu ni kama vile jalala la taka, kwamba yeye Mungu anapokea kila kitu ili mradi umeenda pale kama jalala, kwamba wanakuambia God forgive, kwamba God forgive, God love. Kuna kitu kinaitwa God hate, kwamba Mungu anachukia pia. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Siraki anakuambia huwa anawachukia waovu na anakasirika kwa waovu kila siku. Unaona? Kwa hiyo tutasoma ili tunaenda kuangusha yale mafundisho ya kwamba Mungu akasiriki. Mungu anakasirika na anachukia. Ndio maana kuna watu jana walipata ukimwi kwenye hili kitu linaitwa Krismasi. Hili Krismasi itaua watu wengi sana. Kuna watu wengi wamepata ukimwi walikuwa wazima. Kuna watu wengi jana wamepata visukari. Kuna watu wengi jana wamekamatwa ugoni, wakatandikwa, wakafa, wakapasuliwa vichwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia kila siku. Yale mambo ya kwamba God is all love, hayo kwenye Biblia hayapo. God is not all love. Mungu kwenye Biblia anahukumu na anachukia, anapenda, anahukumu, anachukia kama wewe ulivyo. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Mwanzo, Biblia inakwambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo wewe unapochukia na una wivu, na Mungu yuko hivyo hivyo. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Biblia, Biblia inakwambia usiabudu miungu mingine kwa sababu mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kama Mungu ana wivu, basi vile vile anachukia. Ili uweze kuwa na wivu lazima uchukie. Kwa hiyo Biblia inakwambia Psalm 7:11 inakwambia God judges the righteous and God is angry with the wicked every day. Kama Biblia inakwambia God is angry with the wicked every day. Kama Mungu anachukia watenda dhambi kila siku. Ndio maana unaona watu wanakufa kila siku, watu wanazaliwa vilema kila siku, watu wanazaliwa na vichwa vikubwa kila siku, watu wanazaliwa na matatizo mbalimbali kila siku, matatizo, njaa, magonjwa na mihangaiko hapa duniani haiishi. Kwa nini? Kwa sababu Zaburi ya 7 mstari wa 11 inakwambia Mungu anawachukia wahalifu kila siku na huwa hukumu kila siku. Kwa hiyo yale mambo ya Mungu achukii, God is your love, Mungu aghadhabiki. Ngoja tuende tukasome na kwenye Biblia ya Kiswahili. Anakwambia Zaburi ya 7:11 anakwambia Mungu Yahawa ni mwamuzi mwenye haki. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Kwa mfano kuna watu wengine wanasema kwamba kuna watu wengine ni matajiri, wana mali na vile vile wanadhulumu, wanaua watu, lakini hawaugui hata gonjwa moja, wanakufa wakiwa wazee na umri wao. Sio hivyo, kuna kitu kinaitwa reincarnation. Biblia inakwambia Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu mingine, maana hupatiliza uovu wa wana kwa uovu wa baba kwa wana wao hata kizazi cha nne. Kwa hiyo Biblia inaposema hivyo inamaanisha nini? Kuna kitu kinaitwa reincarnation. Kwa Kizungu wanaita reincarnation, kwa Kiswahili wanaita uongofu, kuongoka. Reincarnation, ile neno reincarnation kwa Kizungu tunasema back in the flesh.
Kwamba baada ya miaka 400 wewe unazaliwa tena. Wale waliokuambia unaenda kuungua motoni huko huko chini walikudanganya kwamba unaenda kuzimu unachoma moto wa milele, huo haupo. Biblia inaposema moto wa milele inamaanisha nini? Au Biblia inaposema eternal fire, kama wazungu wanavyosema eternal fire, eternal fire inamaanisha nini? Kwa hiyo tumeona Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naamu Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea ataunoa upanga wake. Kwa hiyo wewe usiporejea au usipotubu, Mungu ataunoa upanga wake. Na hii ni Zaburi kwamba Mungu anaghadhabika na wafanya dhambi kila siku, na wafanya dhambi ni kama akina nani? Wafilaji. Ukienda kusoma kitabu cha Wakorinto wa 6, Wakorinto wa kwanza 6, Biblia inakwambia wafilaji hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wazinzi, walevi, hao ndio ambao Mungu anaghadhabu nao, watu ambao hawataki kutubu na kurejea, watu ambao wanasema kwamba tangu mababu zetu wamelala hatujaona ule mwisho ambao ukiwa ukihubiriwa umefika. Wamekuja watu, wameenda watu, hatujaona ule mwisho ukifika ambao umehubiriwa. Na sisi vile vile tutakufa na kuzikwa kama babu zetu, hakuna mwisho, hautafika. Lakini Biblia inakwambiaje? Hayo matatizo unayopitia, huyo ni Mungu. Kama wewe ni kilema, una matatizo yoyote, matatizo ya nguvu za kiume, hizo zote ni hukumu kutoka kwa Mungu. Anakwambia mtu asiporejea ataunoa upanga wake, ameupinda uta wake na kuuweka tayari, naye amemtengeneza silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo, amechimba shimo, amelichimbia shimo sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaongelea, tulikuwa tunafafanua kuhusiana na mafundisho au tunaita tamaduni za wanadamu, tamaduni za watu, kwamba watu wamemfanya Mungu kama jalala, kwamba yeye Mungu anapenda tu, haijalishi umefanya nini. Nani anakuambia Mungu achukia, anapenda? Hakuna kitu kama hicho. Mungu anachukia kulingana na Zaburi 7 kuanzia mstari wa 11. Tena Biblia inakwambia ameuweka tayari uta wake. Ndio maana nyinyi mnaofanya nani? Nyinyi mnaofanya mapenzi ya jinsia moja, ndio maana mnakufa na kansa wengi. Unashangaa mtu amekuja hospitalini anaugua kansa ya utumbo. Nini sababu? Umefanya mapenzi ya jinsia moja. Unafanya mapenzi ya jinsia moja, matokeo yake unaugua kansa, unaanza kusumbua watu hapa. Umeenda kuzini huko, umepata ukimwi, unaanza kusumbua watu hapa. Na kwa nyinyi mnaodhani kwamba Marekani haiwezi ikafika sehemu akaacha kuleta ARV au dawa za ukimwi, mnajidanganya tu. Kuna siku itafika mataifa ya magharibi hata waletea dawa za ukimwi, mtatengeneza zenu au mtawaacha wafe? Kwa sababu ukienda mwaka 2000 mpaka 2004 watu waliokuwa wanaumwa ukimwi walikuwa wanatisha mtaani, tulikuwa hatutaki hata kuwaona. Na hizo siku zitarudi, kwa sababu si wakati wote Marekani au mataifa ya Ulaya yataendelea kuwapa dawa za ukimwi. Na hiyo ni habari ambayo watu wengi hawataki kuisikia. Ndio maana Biblia katika Isaya 19 inakwambia, ole wenu mnaoenda Misri kutafuta msaada na mkamwacha Mungu wa Israeli. Misri inayoongelewa hapa ni Misri ya kiroho, sio Misri ya zamani. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa 11 anakwambia wana wa Israeli watakuwa Misri ya kiroho. Na kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinaongelea mambo yajayo. Kama wewe mchungaji wako amekwambia taifa la Israeli imetupiliwa mbali, amekudanganya. Kitabu cha Ufunuo wa 11 akasome. Biblia inakwambia wana wa Israeli watakuwa Misri ya kiroho au Sodoma na Gomora ya kiroho. Sodoma na Gomora ya kiroho ni ipi? Ni nchi gani ambayo ipo kwenye mstari wa mbele ikiwafanya watu wote hapa duniani kuwa mashoga? Mpaka hapa Mbeya sasa hivi kuna mashoga yamejaa mengi.
Watu unafika kabisa mpaka hotelini, mtu unaongea hadharani kwamba wewe ni shoga. Ndio maana mnakufa na kansa, mnakufa na ukimwi, alafu mnaanza kutulilia hapa. Ukienda pale rufaa kuna wagonjwa wengi wamekaa pale wanalialia tu, kwa sababu huyo ni Mungu, hizo ni hukumu za Mungu. Wewe unasema kwamba tumehubiriwa kuhusiana na siku za mwisho, lakini hazije. Ulipopata ukimwi hiyo sio hukumu. Ulipopata kansa hiyo sio hukumu. Baba yako anapolala kitandani anashindwa kupumua kwa sababu ya kuugua nani ugonjwa wa moyo, hiyo sio hukumu. Unaona hilo ni jambo la kawaida. Baba yako amelala pale mguu umeoza, ana nini tunaita hiyo, ana hasara kwenye mguu. Baba yako anaumwa ile kansa ya kwenye nini? Kansa ile tunasema kansa ya nani, ya tezi dume. Unahangaika pale kumuuguza, hiyo ni hukumu. Mmedanganya makanisani, mnaambiwa kwamba siku ya mwisho haitakuja. Kila siku unaenda kutoa sadaka, unaenda kusherehekea Krismasi. Ni mara ngapi tumewaambia Krismasi haipo kwenye Biblia, lakini bado mnaenda kusherehekea mkiongozwa na kanisa Katoliki. Hawa wezi hawa, kanisa Katoliki ni wezi. Hawa kanisa Katoliki hawa ni wakoloni hawa. Hawa ndio waliowachukua babu zenu wakawapeleka utumwani ya kanisa Katoliki hawa. Ni mara ngapi tuwaambie kwamba Krismasi haipo kwenye Biblia? Ndio maana mataifa ya Afrika muendelee na rasilimali ziko nyingi, kwa sababu mnaabudu miungu ambayo hamuijui. Wewe tangu lini ukaanza kusherehekea Krismasi na kuhusu? Unasherehekea kuzaliwa kwa Mungu mweupe, anakuhusu wewe? Mungu mweupe anakuhusu? Kwamba Mungu mweupe alikufa msalabani kuokoa dunia nzima, wewe hiyo inaingia akilini kweli? Kila siku Krismasi, Krismasi, huwezi kusema hapana Krismasi kwangu. Huwezi kusimama kama mwanaume ukasema hapana Krismasi, tumeshachoka. Alafu mvua zisiponyesha kwa muda mnaanza kulalamika. Wazungu wakiwakalia kooni mnaanza kulalamika. Ukiona makanisa kama kanisa Katoliki hapo ujue huu ni ukoloni. Bado tunaishi kwenye ukoloni. Unaitwa ukoloni mamboleo. Ndio maana wazungu wanawafundisha, tunaita doctrine zao, mafundisho yao. Wanakufundisha, wanakuletea ustaarabu. Moja kati ya viashiria kwamba nchi fulani inatawaliwa ni mnakuwa mnafundishwa ustaarabu wa taifa linalowatawala. Na moja kati ya viashiria kwamba nchi inajitawala ni mnasoma ustaarabu wenu. Kama China na mataifa mengine kama Russia, wana vitu vinaitwa encyclopedia yao. Ukienda kwa Wakorea wana Google yao. Sio wewe kila kitu unaenda kuangalia Google. Umeumwa tu kidogo unaenda kuangalia Google. Ndio maana sasa hivi mnalalamika hamna nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu hizo ni hukumu kutoka kwa Mungu. Unaona? Kidogo tu Google, kidogo tu unaenda kula chips, kidogo tu wewe. Kuna watu wengine wanapitisha hadi miezi mitatu hawajawahi kula ugali. Mwanaume umepitisha miezi mitatu hujawahi kula ugali, alafu unategemea nini? Kila siku unakula wali tu. Wewe umekuwa mzungu wewe. Wazungu wanawaletea ustaarabu. Unasherehekea Krismasi. Krismasi unaijua wewe? Mnawahangaisha wazee wanatafuta hela kwa shida, mnasherehekea Krismasi. Kwa hiyo rudi kwenye kile nilichokuwa nakiongea kwamba kuna mafundisho ya wanadamu. Kwa mfano ukienda kwenye kitabu cha Timotheo, ukienda kusoma kitabu cha Timotheo kwenye Biblia ya Kiingereza ambao tunaita King James, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza kama sijakosea 2, anakuambia study to show yourself approved, kwamba isome Biblia ulizike. Sio kila siku naambiwa Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hiyo inaleta maana kweli? Mama Maria alikuwa na mimba mwezi wa 6, Yesu akazaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo alizaliwa njiti au? Mnaabudu miungu mingine pasipo kujua. Alafu unakuja unalalamika hapa baba yako anaumwa nani, anaumwa ugonjwa wa moyo, unalalamika nini?
Unalalamika mimi. Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Zaburi ya 7 kuanzia 11 anakwambia kwamba Mungu ana hasira na watenda maovu, hasa wanaoabudu miungu mingine. Unaona? Na hilo ndo swali hiyo inaitwa Waingereza wanasema take home. Take home ya leo ni kwamba Mama Maria alikuwa na mimba mwezi wa 6. Inakuwaje Yesu anazaliwa mwezi wa 12? Take home hiyo. Kamuuliza na mchungaji wako. Mnaabudu miungu ya wazungu, mnaabudu miungu ya Babeli. Unaona, hiyo ni take home. Unaweza ukaanza kusema hiyo haijalishi, haijalishi. Kama haijalishi, kwa nini usifanye? Kwa nini lazima mpaka ufanye? Kwa hiyo mafundisho mengine ni kwamba Yesu anapenda kila mtu. Yesu akasiriki, Mungu akasiriki, Mungu achukii. Yote hayo ni mafundisho ya mataifa. Ukienda kusoma kitabu cha Yeremia 10 anakwambia, enyi wana wa Israeli msijifunze tamaduni za mataifa. Mataifa wanakuambia kwamba Mungu achukii, Mungu anapenda kila mtu, na atakapokuja mara ya pili atakuja kuimba hosana hosana. Imeandikwa kwenye kitabu gani hiyo kitu? Kwamba Yesu atakapokuja atakuja kuimba hosana, au Yesu atakapokuja atakuja kukumbatia kila mtu? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Isaya 66 mstari wa 15 tuone kama Yesu akija atakuja kukumbatia kila mtu kweli. Biblia inasema Isaya 66 mstari wa 15 anasema, maana Bwana Yahweh Hashem Yahushai atakuja na moto. Kwa hiyo watu wanasema kwamba atakuja kutukumbatia, atakuja kuimba hosana hosana, atakuja kutufuta machozi, atakuja kumpenda kila mtu, maumivu yote yataisha. Wewe unayeongea hivyo unajidanganya tu. Unapokuwa unaongea hivyo unatakiwa tuambie imeandikwa katika kitabu gani? Imeandikwa katika kitabu gani kwamba Yesu akija atakuja kukumbatia kila mtu, kwamba Yesu akija atakuja kufuta machozi kila mtu, kwamba Yesu yeye anapenda kila mtu, au kwamba Mungu kupitia mwanawe wa pekee Yesu, ambaye hata Yesu si jina lake, anaitwa Yahawashai, kwamba atawapenda kila mtu hapa duniani. Anakwambia maana Bwana Yahweh Hashem Yahushai atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa hiyo Yesu Yahawashai atakuja na pepo ya kisulisuli. Tumesoma kule kwenye Ufunuo wa Yohana 1:7 anakwambia atakuja na wingu. Lile wingu ni jina lingine kwa pepo ya kisulisuli. Unaposikia wingu inamaanisha pepo la kisulisuli au magari ya vita. Anakwambia kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Kwa hiyo Biblia inakwambia watakaouawa na Yahweh Hashem Yahushai, au Mungu mnamuita Mungu au mnamuita Yesu, watakuwa ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yanayoendelea, maovu yanayoendelea serikalini, maovu yanayoendelea kwenye madini kama haya makubwa, maovu yanayoendelea sehemu mbalimbali, maovu yanayoendelea mtaani pasipokuwa na muonyaji.
Hiki ni kitabu cha